Leo kwenye mwendelezo wa recap tuko na Jaki na Mbuni. Leo tunawaletea kijana Jaki. Kijana Jaki ni kijana aliyeiva na mafunzo ya kiaskari, namna mbalimbali za upambanaji katika kuhakikisha anaiweka jamii yake sawa. Siku moja asubuhi na mapema, Jaki aliamka na kwenda kutafuta riziki kwa ajili ya ndugu na jamaa kijijini kwao. Mbinu za Jaki za kiaskari na miongozo yake ya kihisia, minuso ya kiaskari ikamwongoza palipo na mayai ya mbuni. Kwa umahiri, ushujaa na mbinu za kiaskari, Jaki alifanikiwa kuyanyemelea kwa utaratibu kabisa mayai ya mbuni, ingawa mbuni wenyewe walikuwa karibu na kuweka ulinzi. Kwa uhodari wake, Jaki alifanikiwa kuyafikia kwa urahisi kabisa pasi na mbuni yoyote kushtukia mchezo huo. Baada ya dakika chache, Jaki alifanikiwa kulichukua moja na kuyaacha matatu na kuelekea nayo nyumbani. Kitu kisicho rahisi, mmoja kati ya askari wa mbuni alibaini janja za Jaki, hivyo akawajuza na wengine. Wakati Jaki anaelekea ukingoni mwa bonde, mbuni wakaianza safari ya kumfukuzia Jaki na kuhakikisha anarudisha yai. Lakini jitihada zao hazikuzaa matunda, kwani Jaki alijipanga kwa mitego na mbinu zake thabiti. Akafanikiwa kushuka na yai kwenye mapango taratibu akielekea nyumbani. Njia ilikuwa ni ngumu, yenye mapambano makali, inahitaji uvumilivu na uaskari kama aliyokuwa nao Jaki. Mkuu wa ulinzi wa jeshi la mbuni alifika kwa mapema, lakini hakufanikiwa. Jaki taratibu akashuka na yai. Jaki taratibu akashuka na yai moja kwa moja kuelekea nyumbani. Kiongozi wa mbuni kwa hasira na majonzi aliongoza jeshi na kuliamuru liweze kufuatilia utaratibu wa kurudisha yai. Mkuu wa ulinzi alilipokea hilo. Upande wa pili, Jaki alifanikiwa kufika na yai nyumbani na tayari kwa matayarisho kwa ajili ya chakula. Dakika chache wapishi walianza kulishughulikia na chakula kwa ajili ya familia kikaandaliwa. Zikapita sekunde chache tu baada ya maandalizi ya chakula, kila mmoja alijisevia msosi huo wenye kunona, ili hali msosi huo umeacha majonzi kwenye familia ya mbuni. Familia ya Jaki ilifurahia kwa msosi mzuri kutoka kwa kijana mahiri, kijana shupavu kwenye familia yao. Basi wali